Nasoma naona kwamba hii si mara ya kwanza amewagusa watu. Sasa nidhamu unaitafutaje? Kama mtoto akikosea mara kadha wa kadha, kuna namna ya kuzichukua kuweza kumweka sawa. Mi namuona kwamba anaweza kuwa na msaada mkubwa, Mwijaku anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kitaifa. Yani ameshajulikana, umeshatengeneza brand yako. Sasa saidia watu sasa. Unaona kama nyinyi hivi mnakuja kwangu mimi ni mkongwe, nimeshamaliza muda wangu labda. Kwa nini mnazungumza na mimi? Labda naweza kuwa na kitu ambacho naweza nikachangia kizuri. Mtu akasikiliza akasema ile mantiki, ngoja nijaribu vile. Sasa kwa nini na yeye asisukume biashara, asukume vijana kuelewa mambo fulani, au ana wasiwasi kwamba akifanya mambo ya msingi hatasikilizwa. Lakini akifanya mzaa mzaa hivi na kuwaattack watu, anazidi kuongeza brand yake. Hatimaye Masoud kama mimi tumepambana sana kuweka majina yetu katika hali ya ngazi ya heshima. Na mnamjua Masoud pia ni mtu ambaye ana jicho katika maendeleo ya nchi yetu na anaelezea hisia zake kupitia katuni zake. Sasa vile vitu vilivyosemwa vinakuja kumweka katika mwanga ambao sio mzuri. Nia yake sio kubomoa. Nia yake ni kuleta mwangaza wa namna ya kufikiria tofauti au kuangalia mambo. Brand hiyo mi nadhani ni nzuri, Kipanya tunakikubali, tunakifurahia. Kwa miaka mingi sana kimekuwa kinafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuwashtua Watanzania kuhusiana na masuala ya msingi. Na kubaliana na yeye kwamba hapendi kwamba brand yake inatiwa doa. Ameifanyia kazi kwa muda mrefu sana, kwa siku moja tu au matamshi ya mtu mmoja tu kuja kuvunja kila kitu. Sio sawa, sio sawa.
Okay.
Kwa maana hiyo kwamba ni sawa Mwijaku anatakiwa kulipa ile fine kwa kitu ambacho amekizungumza. Ni sawa yeye kulipa?
Ni maamuzi yake mwenyewe Kipanya, kama akiamua kumsamehe. Lakini unajua msamaha uko vipi? Unasamehewa na unaonyesha kwamba tayari upo tayari kutubu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo iko juu yake. Mimi ningekuwa mimi kwa kweli kama Taji hivi nimezungumzwa namna ile, mimi kwa kweli nampeleka mtu mahakamani. Siwezi kuvunja brand yangu. No, siwezi kuvunjiwa brand yangu nikasingiziwa vitu ambavyo vinaniondolea udhamini. Mimi ni MC. Wewe unadhani nani anataka kuniweka mimi jukwani kwake tena sasa? No, haiwezekani kabisa yani. Yani hapo lazima nichukue hatua za fidia. Lazima, lazima. Pesa haiwezi kufidia sifa yangu ambayo nimeijenga, lakini pia ni nidhamu dhidi ya yule ambaye ananitia doa.
Wanasema mji bila wakongwe hauwezi kwenda. Wewe ni mmoja wa wakongwe ambao umedumu katika tasnia hii kwa muda mrefu kidogo. Nini ambacho Masoud Kipanya anatakiwa kukifanya sasa kutokana na hii situation ambayo imetokea, mbali ukiachilia msamaha na vitu vingine, nini hasa anatakiwa kukifanya?
Binafsi anatakiwa awe imara. Mapambano haya mimi wanasema kwamba kuna kupambana, alafu ukifika juu kabisa katika ngazi kama yake yeye, sasa kinachotokea kule ni vita. Mura mura, eh? Si ndio? Wakati mwingine unakaa kimya, wakati mwingine unaacha vipite, unakuwa na nguzo zako kubwa zaidi, viongozi, watu mbalimbali, familia ambao wanakufanya uwe imara. Lakini kuna wakati inabidi na wewe uchukue mitutu yako, upambane pia, upigane pia. Kwa sababu yeye anakwenda umri wa miaka mingapi sasa hivi? Unaelewa namaanisha nini? Hiyo mji lazima uwe na wakongwe, si ndio? Kwa nini hatutaki kuvunja baadhi ya maeneo ya kihistoria? Ni kwa sababu tunataka kulinda utamaduni uliokuwepo zamani unaotukumbusha mapambano yetu ama maendeleo yetu, si ndio? Wewe unakuwa na miamba ambayo haivunjwi. Tumwache Masoud awe mwamba ambaye havunjiki, basi apambane vizuri na hili lililomtokea. Alinde heshima yake, alinde heshima yake.
Sawa, rai yako ni ipi kwa watu ambao wana tabia za kuropoka ropoka? Tunaona kina Doto Magari nao pia wanapenda kuzungumzia watu vibaya, kina Mwijaku, kina Baba Levo. Rai yako ni ipi kwa hawa watu?
Da, wale wadogo zangu wale. Alafu waje hapa waniseme na mimi. Waniropoke, wanitafutie kimada wangu fulani hivi wamuibue. Waseme Taji tunamjua sisi. Eh bwana, kuna kiwango fulani hivi cha utani jamani, tuseme Watanzania tuna utani, si ndio? Usivuke viwango kwa sababu watu wanatuangalia kwa macho na masikio na mioyo ya aina tofauti tofauti.
Tunavyojiendesha katika jamii. Hatujakamilika, lakini tunajitahidi kuwepo katika jamii hii na kuweza kufanya tunachoweza kufanya cha msingi, si ndio? Sasa isizidi sana. Sasa hivi tunaelekea katika hali kama vile ya kuto kuheshimiana hivi. Wadogo zangu, punguzeni hayo mambo, pigeni pesa fresh, fanyeni mambo makubwa, kuweni mabalozi wazuri, lakini watu kwa watu sio jambo jema sana. Mimi kila nikiona vile nasema nashukuru kwamba hii nchi inaitwa Tanzania sio Colombia. Mnanielewa namaanisha nini? Mna D ngapi? Na mmesomea wapi? Colombia.
Lazima uwe.
Sasa la kumalizia, ushauri kwa ndugu zako, naweza nikasema kwa sababu sisi wa Tanzania wote ni ndugu, Mwijaku pamoja na Masoud Kipanya, hali imekuwa tete sana. Mwijaku anatakiwa alipe bilioni 5 kama ambavyo mwanasheria wa Kipanya alisema. Lolote la kuzungumza kuhusiana na watu hawa wawili?
Tuwe waangalifu sana na hivi vitu. Tuwe waangalifu sana na mitandao hii ya kijamii, fursa hizi tunazozipata, uhuru tunaopewa. Mimi nadhani huu ni wakati wa vijana au sisi ambao tuko huko tuna brand zetu tunajulikana kusupport, kujisupport sisi kwa wenyewe badala ya kutafutiana matatizo. Mimi sidhani kama inapendeza sana. Nasoma, naona kwamba hii si mara ya kwanza amewagusa watu. Sasa nidhamu unaitafutaje? Kama mtoto akikosea mara kadha wa kadha, kuna namna ya kuzichukua kuweza kumweka sawa. Mi namuona kwamba anaweza kuwa na msaada mkubwa, Mwijaku anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kitaifa. Yani ameshajulikana, umeshatengeneza brand yako. Sasa saidia watu sasa. Unaona kama nyinyi hivi mnakuja kwangu mimi ni mkongwe, nimeshamaliza muda wangu labda. Kwa nini mnazungumza na mimi? Labda naweza kuwa na kitu ambacho naweza nikachangia kizuri. Mtu akasikiliza akasema ile mantiki, ngoja nijaribu vile. Sasa kwa nini na yeye asisukume biashara, asukume vijana kuelewa mambo fulani, au ana wasiwasi kwamba akifanya mambo ya msingi hatasikilizwa. Lakini akifanya mzaa mzaa hivi na kuattack watu, anazidi kuongeza brand yake. Hatimaye Masoud kama mimi tumepambana sana kuweka majina yetu katika hali ya ngazi ya heshima. Na mnamjua Masoud pia ni mtu ambaye ana jicho katika maendeleo ya nchi yetu na anaelezea hisia zake kupitia katuni zake. Sasa vile vitu vilivyosemwa vinakuja kumweka katika mwanga ambao sio mzuri. Nia yake sio kubomoa. Nia yake ni kuleta mwangaza wa namna ya kufikiria tofauti au kuangalia mambo. Brand hiyo mi nadhani ni nzuri. Kipanya tunakikubali, tunakifurahia. Kwa miaka mingi sana kimekuwa kinafanya kazi nzuri sana ya kuweza kuwashtua Watanzania kuhusiana na masuala ya msingi. Na kubaliana na yeye kwamba hapendi kwamba brand yake inatiwa doa. Ameifanyia kazi kwa muda mrefu sana, kwa siku moja tu au matamshi ya mtu mmoja tu kuja kuvunja kisa kitu.
TAJI Liundi, tumeongea mengi kuhusu muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo huwa unapita navyo kwenye mitandao yako ya kijamii na nini. Mwenyekiti wa wanaume wa Dar umemuulizia bwana kuhusu watoto wa 2000 kwamba wanafujo sana watoto. Kwa nini kwanza ukafikiria kwamba inabidi wanaume wakutane?
Se kuna fujo huko. Kuna fujo nyingi sana yani, kuna fujo nyingi sana na mimi nawahofia mabinti wetu. Naona kama hali inazidi kuwa mbaya kwa mabinti wetu. Naona kama vile wamepagawa, hali ya uchumi ni ngumu sana, lakini kuendekeza labda urembo na uzuri aisee haitawafikisha mbali sana, au maumbile au muonekano wao. Wasichana wengi sana hawapendi kusoma, wanatutafuta sisi wa baba. Nawaambia vijana hamna nafasi tena nyinyi yani. Yaani nyinyi huku wanarudi kwenu alimradi tu. Alimradi tu kwa na yule ushikaji na kuzungumza na nyinyi story nyewe mnachekesha chekesha sana lakini hamna hela.
Hatuna chetu sasa.
Hamna chenu kabisa, yani sisi tunamaliza huku lakini wanarudi huku kuja kucheka cheka na nini. Nyewe wenyewe mnajua. Haswa kijana wa kiume tunapambana, tunatoka, tunafanya hiki na kile, tuna hustle, tunauza vitu mbalimbali, lakini mimi nadhani wanawake wafundishane wenyewe kwa wenyewe. Mara nyingi sana naona mabinti wa 2000 wakiangalia mitandaoni, wakimuona Nai Nai, wakimuona nani yule alitengeneza mali yake pale,
Nifa.
Nifa, wanadhani kwamba akapiga shortcut. Lakini labda ni juu ya Nifa, Kutoa elimu ya jinsi gani anapambana hadi kuweza kupata wateja, wateja kuweka oda na yeye kuingia nchi geni kama msichana ambaye adha ana elimu kubwa au hana, ana kiwango fulani cha elimu, kuweza kupata zile bidhaa na kuweza kufanya biashara, kuwaletea watu bidhaa kwa bei nafuu na kwa ubora na kwa uharaka. Unaona, sisi wengine ambao kidogo tunakuwa tunafahamu vitu vya ndani, tunajua hustle zake na tunampongeza kwa anavyofanya, lakini kama ilivyo biashara ni siri, hawezi kusema sana kwa sababu vinginevyo kutoka ni rahisi sana. Watu wengi watachukua passport zao, wataondoka huko, watavunja soko lake. Lakini kaa na watu wenye akili, haswa mabinti, kuwa na watu wachache wanaokuzunguka ambao wanakupush, wana akili nzuri. Chukua mtaji wako wa halali, jaribu. Jaribu. Fursa zipo nyingi, serikali yetu inatangaza kwa upande wa sanaa kwa mfano, kwa upande wa mikopo kwa vijana, hata kama masharti ni magumu, chukua mwezi mzima kufuatilia mpaka upate chako. Mitandaoni kule, tatizo jingine kubwa sana ni kwamba hatuhabarishani. Nyie mnaweza mkanielekeza mimi niende kwenye mtandao gani ambao niwekeni hapa link ambayo inakufundisha business au entrepreneurship au ujasiriamali A to Z, fanya hivi. Ndio maana nyinyi sometimes kwenye vyombo vyenu mnaandika taja biashara tano zitakazo kutoa, si ndio? Kwa sababu labda ni wewe mwenyewe unafikiria, lakini na wengine wana hamu waone 20, wajue kabisa bwana, hapa mimi nakwenda kwenye labda vocha, kuuza vocha, mimi hapa nakwenda labda kwenye kwa driver wa Uber na kadhalika. Mimi nadhani tatizo ni maarifa, lakini unapotafuta maarifa kwa kuacha kutaka kusoma, yani lazima maisha yako yawe magumu sana. Na mabinti wengi hawasomi, wanakata shule, hawataki shule tena, wanataka shortcut. So naweza nikaelezea kwa upana sana, kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa kamishna wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi miaka 8. Tulifanya kazi kubwa sana wakati ule ya kuelimisha vijana, wanawake kwa wanaume, kazi kubwa kweli. Naamini kwamba tulisaidia kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana, lakini ripoti za sasa hivi zinaonyesha kwamba hali ni ya hatari katika miji mikuu. Mabinti wanaongoza kwa kuwa na maambukizi. Nadhani asilimia imeongezeka tena kwa kiwango kikubwa sana. Lakini unapokuwa na miaka 21 wewe ukimwi huwezi kukaa ukaufikiria. Maambukizi yale virusi, wapi unaona popote nchini hapa billboard linalokuambia kirusi ni kitu gani. Kwa hiyo wengi wanakuwa labda wameshapata maambukizi, wanaanza mapenzi mapema, wana miaka 15, 16, miaka 19. Kwa sababu ya ujana na nguvu, kinga ulionayo, unakuja kushtukia tu mtu unamwona kama vile hayuko sawa, ana miaka 22, 23. Hapo ameshatembea na watu wengi sana katika kuhustle, kutafuta. Mnyororo unakuwa ni mkubwa sana, tunaambukizana wenyewe kwa wenyewe. Tunazungukia pale pale. Sasa nadhani pia kuna kazi tena ya kurejea miaka hii kuwafundisha watu vijana kuhusiana na athari za mapenzi au mahusiano holela, kwa sababu sasa hivi kudanga ni sifa, si ndio jamani? Si wenyewe wanazungumza huko kwenye matamasha yao na nini kwamba we mdangaji gani huko mjini haufanyi hivi, mdangaji unatakiwa ufanye hivi. Yaani wanaheshimisha tu kitu ambacho ni hatari sana katika maisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.